Nimekuwa nikishukushuku tu nikiona the movement vile huwa zinafanyika, behaviors hata kwa nyumba, the character, nikiambiwa na watu lakini sikuwa naamini, but it was last week on Tuesday I get them red handed.
Wako wapi? Umewashikia wapi hapo hiyo Tuesday?
Kwa one of nini lodging hapa town. Najua mimi nafanyanga kazi ya mechanic, so tena ilikuwa tu hapo kwa jua kali, kuna room zenye zinakuanga za lodging.
Okay.
Sasa wakati nilikuwa nimeingia ndani na nikaitwa tu na mtu akaniambia kuja, nimeona my your father akimove around hapa, wameingia katika room fulani, na mimi nikasubiri tu kidogo. Sasa nikawa tu sasa ni nataka kuona what is happening.
Sa uliambiwa tu ukawapata wakaingia na sawa ndani wakaingia, uliwapata kwa kitendo hivi ama uliwapata tu ndio wanaingia hapo?
Sasa mimi nilingojea tu juu niliambiwa wameingia.
Ndio.
So what I did I just waited them kwa mlango.
Yes.
Wakati walimaliza shughuli yao enyewe wakatoka tu mmoja baada ya mwingine. Ikawa tu sasa ni mshangao mkubwa sana.
Pale.
Sasa ndio wanatoka mkasalimiana pale ama wakitoka mmoja mmoja, kila mtu tu ni kushangaa na kwenda zake?
Ilikuwa tu kushangaa na haikuwa hata na mama na salamu, ilikuwa tu kila mtu ako kivyake.
So walipofungua hivi babako alikuona?
Aliniona tena my wife tena akaniona.
Wewe hukuongelesha lolote?
Siku hawakuniongelesha, baba hakuniongelesha, mke hakuniongelesha, Sikuzusha.
Haukuzusha? Wakatoka wote wawili kama wamefuatana?
Hivyo tu. Sasa mmoja alitokanga kwanza, tena mwingine ndiye anafuata.
Aliyetoka kwanza nani?
Alikuwa baba.
Baba.
Naam.
Bibi akafuata baada kama dakika ngapi?
Dakika karibu 2 hivi.
Ndo akatoka.
Ndiye akatoka pia. Wote tulionana tu uso kwa uso.
Kabisa kabisa, ukajua, wakajua kabisa, umejua kwamba wametoka kufanya hiki kitendo.
Naam.
No, no, tell me something.
Yes.
After hapo ulienda wapi?
After hapo nilienda tu, nilifanya tu shughuli zangu town ya mechanic. After kumaliza ni mimi nikarejea tu nyumbani kama kawaida.
Ukarejea nyumbani?
Yes, kama tu kawaida.
Uliwapata?
Nilipata my wife kama hayuko.
Yuko ama hayuko?
Hayuko. Vile huwa hayuko.
Okay.
So then my father naye pia hiyo siku hakurudi nyumbani.
Niambie aje?
Naam.
Katika boma, niambie katika boma nyumba yako iko vipi, ya babako iko vipi? Ama mnakaa katika nyumba moja?
Hapana, we are a bit far.
Far as in the same same shamba?
The same same, yes, shamba. But ni kama 100 meters away from my nini homestead to my father's homestead.
Kwa hivyo 100 meters apart.
Yes.
So wewe na mna watoto?
Yes, naam, of course. Two, three kids.
Three kids. Mmeoana for how long?
For almost 5 years.
Almost 5 years.
Naam.
With three kids.
Oh, sorry? Sorry?
Three kids, si ndio eh?
Yeah, three kids.
So wewe ukaingia nyumbani?
Mimi nikaingia nyumbani.
Bibi hakuwepo pale?
Sikumpata siku karibu 3.
Ulienda kwa boma babako?
Naam, pia yeye sikumpata.
Hukumpata?
Naam.
So what happened? Maybe ulicall bibi kumuuliza uko upande gani?
Sasa kulingana vile situation ilikuwa, so unajua kila mtu sasa hata nyumbani walikuwa wamejua what is happening.
Okay, walijua wameambiwa na nani?
Ni story ilikuwa, unajua sasa mimi kwenda hapo, I was told by my other relatives,
Okay.
go there, they have seen some this and this. You just go and confirm yourself.
Okay.
After nikaenda hapo kweli nikaona. Then kufikia hapo mimi sikuwa na otherwise.
Fast forward. Je, walirejea katika maboma? Bibi alirejea kwa nyumba na babako alirejea bomani?
So far baba alirudi. Lakini my nini hakurudi.
Maybe babako aliporudi kuna vile maybe mlikuwa na sit down confrontation nini?
Up to date we have not even conducted, hayana tujazungumza.
Mbona hamjazungumza? Na mko katika shamba moja?
Unajua, Yeye ndio mzazi ambaye inafaa atangulie, maybe aseme, "Hey, this and this kulienda hivi na hivi," lakini amekimya, amekimya. Pia my wife pia alikimya.
Alienda wapi wife? Maybe ulijaribu ku find out yuko upande gani?
I was told alienda sijui Nairobi, sijui kwao. Sasa I'm not understanding, but sasa sikuwa na ile follow up, ni jua iko wapi.
Ni ngumu yani upate hiyo feeling.
Okay, mtoto mdogo wa mwisho yuko kama ni miaka mingapi hivi?
Ni kama miaka 3.
Miaka 3.
Naam.
Na uko na wao pale nyumbani?
Yeah, nao niko nao.
Okay, so haujawahi kuzungumza na bibi yako kuhusiana na hichi kitu na haujawahi kuzungumza na babako kuhusiana na hichi kitu.
Yes.
Tunazungumzia kitu cha
Juu ni kitendo ambaye hicho kilinikasirisha sana. Sasa hata sijawahi tamani hata kuzungumza.
Aha, unataka nikusaidie namna gani my brother?
So nilikuwa nataka tu maybe kama anaweza pigiwa simu,
Nani?
my wife. Umpigie simu muulize mbona aliamua kufanya kitendo kama hicho ambacho mimi nilikuwa namshughulikia kila kitu, yaani mwenyewe ajieleze.
Do you want to unamtaka arejee nyumbani maybe?
Hiyo ni kitendo ambacho kweli hata haikifai.
Okay, so unataka tu ajielezee tu aseme ni kwa nini alifanya hivyo.
Ajiexpress tu mwenyewe, ajieleze tu mbona alichukua hatua gani akaweza kufanya kitendo kama hicho. Juu ni kitu ambacho kimila na desturi za huku, hicho ni kitendo kibaya sana.
Kwa mfano kwa mila zenu kitendo kama hiki kikitokewa nini kinafaa kifanyike?
Hiyo inafaa sasa wazee wakae chini wazungumzie jambo kama hilo.
Ndio.
If possible, huyo my wife asiwahi rudi tena kwa boma.
Okay, umezungumzia kuhusiana na wazee. Maybe ushaambia wazee, wajomba, maybe ndugu za baba yako, babu yako, maybe mshaketi chini kitu kama hichi, mshazungumza hili swala.
Sasa nini wa my uncles, wanasema mama zangu wengine au washajua. Lakini sasa mtu mwenye alibakia tu ni baba mwenyewe. Sasa mimi ndio nilikuwa nataka tu baba pia mwenyewe apigiwe simu ajieleze mbona, yaani kwanza ndio before nimkalishe kikao. Unajua tena si vizuri mtoto kukalisha baba kikao.
Ukweli.
Naam.
Na nakuuliza aje, ndugu zake washamfuata maybe kwenda kumuuliza, na ndugu zake wanakuambia namna gani?
Ndio. Sasa nilitumaanisha tu, lakini I have not received the way forward.
Hawajakuambia chochote.
Naam.
We. Okay.
Yes.
So tujaribu kumpigia wife wako, eh?
Yes.
Anaitwa nani?
Anaitwa Irene.
Anaitwa Irene.
Ndio.
Cha tujaribu kumpigia Irene.
Anasema cha baba yako nchako, kumbe cha mtoto wako pia nchako.
Ai, hapana. No, we can share tea, we can share food, we can share gari, we can share clothes.
Clothes.
Lakini there's no way I'll share a wife with my dad.
Sure.
That one sijui hata itakuwa namna gani. As in how? This one we can't share. In noma bana. We imagine bana kabisa. Mzee wako huyu hapa kabisa. Kwa mlango kabisa huu hapa mpaka umeambiwa kwamba huyu mzee bana huyu
Hey. Mimi sidhani kama nina nguvu haki, sidhani kama na uwezo huu hata wa kujizuia yani.
ndio hapa kabisa ametoka, ndio hapa sasa umeona ametoka ra.
Hey.
Mzee wafunga funga nini hiyo bana trouser. Ndio ameshuka stairs kidogo ra, babako bibi yako ndio hapa kabisa yuatoka.
Hey. Hapo naona nitatumia tu ujuzi wangu wa black belt tu.
Mimi sitapigana. Hello.
Hey. Mimi sitashindwa.
Hello.
Hapatikani bibi.
Aha, ni mteja
Sasa sijui wataka nimpigie babako simu.
mzee.
Hiki kisa tangu kitokea tunazungumzia ni miezi, ni mwaka, ni wiki, ni siku.
Karibu miezi 2 imepita.
Miezi miwili imepita.
Ndio.
Na hii miezi miwili imepita, hamjai kutana hata kwa shamba kwa njia hivi na mzee, hamjai pitana hivi, hamjaitiana macho kwa macho.
Yes. Sasa mzee ako very busy, akitoka asubuhi sasa ni aibu ishamshika.
Ehe.
Yeye pia anakuanga shughuli zake, sasa anamkanga tu mapema, za zingine arudi, za zingine asirudi, hivyo tu.
Wacha tumpigie mzee, sawa?
Yes.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Paul
Paul.
Paul Otieno. Halo Paul.
Paul, unatupata?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Paul nadhani maybe it's either ni network yake, manake alisema tujaribu kumpigia bibi. Bibi simu ni kana kwamba hata sim card alitupa. Haiko hewani. Amesema tujaribu kumpigia babake, babake pia ni kana kwamba pia simu pia aliizima. Bila shaka ni kitendo cha aibu. Mzee pale alipo anasikia aibu sana. Na ni kitendo kile ambacho kinaweza kuleta hata madhara makubwa sana katika familia.
Sure.
Ni kitendo kinaweza kuleta hata maafa katika familia. Ushaona, considering wewe unamuona babako pale vile na maybe zile shida huyu jamaa anapitia nyumbani kwake, bibi hayupo, anashughulika na watoto na kadhalika na kadhalika. Yeye maybe kuna shughuli zilikuwa zinafanywa na bibi lakini ndo anazitekeleza. So definitely machungu yataanzia hapo.
Yaani unajua kabisa tatizo la mambo yangu yote ni huyu mzee wangu.
Ni babangu mzazi alifanya.
Kuzoroteka kwa ndoa yangu ni huyu huyu babangu mzazi yani.
So hapo
huyu huyu mwenye alitubariki akasema wewe ni bwana na bibi, ishini maisha mema.
Yes.
Yeye ndio ameiboronga leo.
Yeye ndio ameharibu tena ndoa yako. Lakini at the end of the day lazima kukuwe na solution kwa hii shida. Na solution katika hii shida ni watu waketi chini waongee. Na the only way watu wanaweza keti chini waongee ni kupitia kwa wazee. The only way kupitia kwa wazee. Ama kama si kupitia kwa wazee, ni Otieno akuwe mjasiri, akuwe jasiri enough kuweza kutackle hii story yote in a very diplomatic way na kumface babake na maybe kumuuliza maswali mawili matatu.
Ndugu yangu bwana jaji, yote 9 10, solution yoyote tuzunguke huku tuende kwa Supreme, tuende kwa jaji nani, lakini kuzunguka kote solution yake ni Paul kumsamea baba yake.
Exactly.
Is it possible?
Unajua,
amwambie mzee, kile ulifanya ni ukweli, lakini nimekusamea, tuendeleeni na maisha kama familia.
unajua, Unajua,
ni kitu unaona kitawezekana, ni ukweli?
Kinawezekana.
Really?
Kinawezekana. Maanake
tucheke kama zamani.